Mama maraya wako smart, anawapanga wanaume 10, hamfahamiani wote, mnalipa nyumba moja rent. Anamuomba huyu na huyu na huyu na huyu, unafikiria wewe ndio unayemlipia, kumbe wewe ni wa saba. Anawaomba wote nywele za kusuka, wote mnamtumia, anasukia za mtu mmoja, zingine hizo mazingira yake. Anawaomba mitaji wote. Kwa hiyo wote mkiona anapendeza, kila mmoja anasema anapendeza kwa pesa yangu, anapendeza kwa pesa yangu. Kumbe ana kijiji cha wanaume, akiwapakia mwendo kasi inajaa na kubaki, lakini wote ni wa kwake, amewapanga, hawafahamiani. Unajua wanaume kuna wakati tunakaa kama mazezeta hivi, yaani unakaa unaendeshwa na kamaraya kana kugeuza kushoto na kulia, una habari paka unaiterekeza na familia yako, watoto wako wa damu uliowazaa wanaishi kwa tabu, alafu watoto wa maraya wanasoma international school, wa kwako wanapishana na magari barabarani. Alafu tukiuliza wanaume wenye akili, na wewe unanyosha. Yaani hii dunia hii jamani, hii dunia. Unajua kuna watu wengine walipaswa kuwa mirembe, ni vile tu hatujapita kwenye vipimo. Tungepita kwenye vipimo ungegundua ulipaswa uwe umelazwa. Maana watoto wako uliowazaa wanaishi maisha ya shida, wanasoma shule za kawaida, wanalala maradhi ya kawaida, wanakula vyakula vya chini kabisa. Alafu watoto wa kahaba wanachagua nyama. Wanamwambia mama, mwambie anko tumechoka na maharage tumekula jana na juzi, atutumie nyama. Watoto wako wanakula maharage mpaka tumbo linasema nimetubu.